Kulingana na afisa mkuu wa polisi kaunti ndogo ya Machakos, Emmanuel Okanda, msichana huyo mwanafunzi wa mwaka wa pili chuo kikuu cha Machakos alipatikana na polisi akiwa tayari ameaga dunia, mwili wake ukiwa unavuja damu puani, mdomoni na masikioni.
The scene was visited and it was established that at Diaspora Rentals, a second year university student who is undertaking Bachelor's of Education.
Mwili wa mwathiriwa ulipelekwa katika makafani ya hospitali ya Machakos kitengo cha 5, huku uchunguzi ukiendelea kubaini kiini cha mauaji hayo.
Yesterday, the 9th January 2024, in the wee hours of the morning, police officers at Machakos Police Station got information of a murder incident that had happened at Katoloni, which is about 4 kilometers south of Machakos Police Station.
Washukiwa wawili wakiwemo mpenzi mwathiriwa wanazuiliwa na maafisa wa polisi, huku maafisa wa uchunguzi DCI wakiendeleza uchunguzi zaidi.
Further investigations are ongoing to establish the real cause of murder. The body of the said student has been taken to Machakos Level 5 Hospital for preservation and postmortem.
Hata hivyo, mmiliki wa nyumba aliyokuwa amekodi mpenzi wa mwathiriwa alidinda kuruhusu waandishi wa habari kufanya mahojiano.
So far we have 2 male still students at the said university who are in custody assisting the police with their further investigations.
Ruga Eval, Look Up TV.
Habari hiyo ya kutamausha kutoka Machakos yake mwanahabari wetu Ruga Eval. Tunachukua